Yes bana, kutokea hapa 255. Yes bana, it's your boy Yaraba Chris Junior Official. Yes bana, ni Gospel Trending Media. Of course leo ni tarehe 3 Septemba, yes bana, 2024. Tunazidi kulisongesha gurudumu la burudani na mastori kibao kutokea kwenye kiwanda cha, yes bana, cha burudani. Dereva wako mahiri kabisa, yes bana, kukufikisha pale ambako umekuwa ukitamani kila siku kwenye kilele cha entertainment. Of course niko poa kabisa and tunazidi kuisongesha siku bwana katika maisha because we are fine. Bwana, tunatakiwa shukuru Mungu kwa sababu kuna watu bado wana, yes bana, wako poa kabisa and wanatamani kuwa poa kama ulivyokuwa wewe. So cha muhimu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu uko good kinoma noma, na mimi nashukuru by the way, niko poa kabisa kupitia hapa Gospel Trending Media, na leo nikiwa tarehe 3, of course tumeianza Septemba ambayo itakuwa ina mambo mengi kinoma noma ndani yake. So heshimu kila mtu kwenye maisha yako ili uweze kusaidiwa siku ambayo hata kutarajiwa, kwa sababu ya maisha, no one knows tomorrow as you know. So bana, kwenye Gospel Trending Media by the way, tuna story kutoka kwenye kiwanda cha muziki hapa Tanzania. So bana, ni mastori kibao kuhusiana na masuperstar kutokea nje na ndani hii ya Tanzania bana. Mastori ni mengi sana, so cha muhimu kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu bana, gusa alafu ruhusu notification kwenye simu yako so as to be the one to get the information tunakuwa tunazipata at the any time bana, updated one. So yeah bana, si hapa ni Gossip Trending Media and of course kwenye table iko story ambayo inahusiana kwenye kiwanda cha music. By the way, the chart Tanzania, yani chati ya muziki Tanzania imetoa ngoma ambazo zina trend sana kwa upande wa YouTube. Yes bana, ngoma ambazo zinafanya vizuri kinoma kwenye upande wa YouTube Tanzania. Tutaanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza na madata data kibao. As you know kwamba tunakwambia kila siku hii hapa ni infotainment, of course, taarifa na mambo mengine kibao. Yes bana, you supposed to know because yeah bana, kwa jukumu lako ili hapa kupata kile kitu ambacho unakistahili kila siku bana, kila siku yani Jumatatu mpaka Jumapili at any time. So you can call me your favorite. Tuanzie nafasi ya 10 yale bana kwenye top 10 ambayo ngoma zina top songs ambazo zina trend kwenye upande wa YouTube. So of course nafasi ya 10 imetokea pale Kings Music, ngoma inaitwa Leo ya kwake K Tuga. Yes bana, baada ya ukimya muda mrefu sana amekuja na ngoma yake. Of course ina ngoma kali sana, of course ngoma moja ambayo yes kwa as you know kwamba K Tuga, yes bana, ni moja wa watu ambao wanajua sana kuandika kwenye uandishi wapo vizuri, lakini pia kwenye upande wa melody. So ameshikilia nafasi ya 10 kwenye top songs, yes bana, trending on YouTube, ngoma ambazo zinafanya vizuri kinoma kwenye upande wa YouTube. Lakini nafasi ya 9, yes bana, imekwenda kwa, yes bana, Mbosso Khan, ngoma inaitwa Doctor. Yes bana, ngoma hiyo amempa shavu Jaiva mle ndani, kaua kinoma noma kwa upande wake, kafanya vizuri kinoma. Ngoma inaitwa Doctor ipo nafasi ya 9, lakini nafasi ya 8 ipo kwa Harmonize, ngoma inaitwa Sherehe. Of course nayo inafanya vizuri kinoma, na chupa lake la video of course lipo YouTube, of course linafanya vizuri kinoma noma kwenye upande huo hapo kutokea kwake Bomblka. Lakini nafasi ya 6, nafasi ya 7 ni 2025, of course inatoka kwa Bar Nation. Ingoma bwana iko Stance ambayo imetambulisha juzi katika lebo ya Bar Nation. Kwa hiyo wameachia ngoma yao inaitwa 2025 na inafanya vizuri, ipo kwenye nafasi ya 7 kwenye ngoma ambazo zina trend kwenye upande wa YouTube yani Tanzania. So nafasi ya 6 ni nani ya kwake D Voice kutokea Wasafi yale bana, amempa shavu Zuchu. So ngoma hiyo ipo nafasi ya 6 kwenye upande wa ngoma ambazo zinafanya vizuri kinoma kwenye upande wa YouTube. Lakini pia nafasi ya 5 ni Kipofu ya kwake Chege ya amempa shavu Alikiba kutokea Kings Music. As you know kwamba Alikiba this time yale bana anafanya vizuri kinoma kwenye game ya Bongo Flava. So Chege inakuwa ngoma yake, yes bana, kama ya pili kufanya na Marija, ndio watu ambao wapo kwenye game kwenye modern time. So utazungumzia Diamond Platnumz amesha kufanya ngoma na Chege, so this time ameamua kuswitch kufanya ngoma na Alikiba. Yale bana, nafasi ya 4 ni Pwita ya kwake Zuchu, of course na ina muda mwingi sana, almost 2 weeks. Yale bana ipo kwenye of course ipo imetoka last week na ipo kwenye trending, yes bana, nyimbo zinafanya vizuri kinoma kwenye upande wa YouTube in Tanzania. Nafasi ya 3 of course imedondoka tena pale Konde Gang, basi inamuhusu Harmonize, ngoma inaitwa Ujana, na hii hapa ni remix bana, baada ya kufanya ngoma, yes bana, official ambayo ilikuwa inaitwa Yanga Utaifungaje. Hii bana kaifanya remix na ipo nafasi ya 3 kwenye upande wa YouTube. But ngoma nayo pia imeshafanywa video na inapatikana kwenye mtandao wa YouTube. Yes bana. Of course nafasi ya pili tena imedondoka kwa Harmonize, ngoma inaitwa You Better Go. Of course inafanya vizuri kinoma kwenye upande wa digital platform zote, na Harmonize this September ashaambia mashabiki zake kwamba ni chuma after chuma, ni ngoma zaidi ya ngoma. Yes bana, kwa sababu yale bana kitu ambacho anatakiwa kukifanya. So mashabiki wake wakasema leo isiwe kesi, tupe mikwanja na yes bana, zidi kuachia magoma kinoma noma. Nafasi ya pili lakini bana, yes bana, hii hapa ni Gossip Trending Media. Of course kama bado huja subscribe, make sure una subscribe ili kwanza kuungana na mamilioni wa Tanzania wote duniani. Yes bana, yes, uweze kupata kile kitu ambacho wanakipata kila Siku hapa kupitia Gospel Trend Media. You can call me your favorite boy all the way from 255. Yes bana, lakini nafasi ya kwanza inaitwa Inaniuma.